Samoei Ruto, umenyang'anya mama yetu security. Sisi tunasema hivi, either umnyang'anye security, either umfuate na Subaru vile ulikuwa umetuma kwa boma lake, either utume makachero pale kwa CID. Tunakuambia sisi tuko nyuma ya Gathoni Wamuchomba. Nataka kuambia hivi William Samoei Ruto, ukikampeni ulisema hivi kwamba there is no any day you will use police to intimidate leaders. Na sasa hii mimi nataka kukukumbusha ile manifesto uliambia Wakenya kwamba hutaitumia polisi kwa mambo na siasa, naona umeanza kuitumia jana. Hata utumie Wamuchomba umtumie wakina nani, sisi kama bunge la Githurai tutatoa security kwa Wamuchomba, tutamlinda, tutamuhifadhi. Hatuwezi kubali wewe William Samoei Ruto atunalea mtu kama Gaucho na unaharibu mama mwenye anatetea watoto, anatetea wananchi wa Kenya. Angalia mtu kama Gaucho, ulimtuma jana, alikuwa na koti moja, gavana wa Uasin Gishu, mtu mwenye hana cheo, mtu mwenye hajachaguliwa, lakini wewe unahangaisha mama. William Samoei Ruto, ukichaguliwa ulisema utaheshimu wa mama. Saa hii wewe ndio unahangaisha wa mama, unataka mama kama Gathoni Wamuchomba ati siasa zake zikufe. Is a high time William Samoei Ruto uheshimu uongozi wa wamama. Ulifuata Kawira Mwangaza pale Meru, tukanyamaza, tukasema wacha tunyamaze juu ulikuwa umemwekelea kesi ya hii ya Gathoni Wamuchomba. Sisi hatutakusamea, na kama ni mbaya itakuwa mbaya, kama mbaya mbaya. Na ukileta noma William Samoei Ruto, sisi watu wa Githurai tulitembea mguu mpaka town tukienda maandamano na tukaingia parliament. Na tunataka kuambia hivi, chuma chenye unaweka kwa moto chunga sana kisikuje kikakuchoma. Jambo lingine, sisi kama bunge la Githurai, yale maneno Gachagua ameongea jana, tuko hapo na hatubanduki.
Ng'o.
William Samoei Ruto, Gachagua amesema wewe ndio kiongozi wa genge linalosumbua Kongo na Sudan.
Kabisa.
Kama wewe ni uongo, jitokeze kama rais.
Utuambie ukweli.
Juu wewe unasimamia National Intelligence Service, uko na Nurudini Haji anasimamia hiyo kitengo. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, kama ni uongo jitokeze kama rais, utoe evidence. Na kama ni enda pale DCI pia wewe uandikishe information yako. Ulikuwa unataka kununua Gachagua, Gachagua akakataa. Ulikuwa unataka kupiga Gachagua, saa hii Gachagua amesimama kama kiongozi dhahiri, kama kiongozi shupavu. Na sisi kama watu wa Mount Kenya tunakwambia hivi, either utishe nani, unyang'anye Gathoni Wamuchomba security. Hapa sisi kama bunge la Githurai tuko na vijana machachari, tuko na vijana wenye nguvu, wenye wanaweza peana security without your bunduki, without your pistol, without kuwa na suti. William Samoei Ruto, kumbe wewe ulikuwa unapembeleza Gachagua aingie game yako, na juu Gachagua alikataa kuingia game yako, is a high time uheshimu uongozi wa Mount Kenya. Jambo lingine, wewe Mutahi Kahiga, kama umenunuliwa, enda na tumbo yako, wachana na watu wa Nyeri. Unasema utapigia Ruto tena kura 2027. Mutahi Kahiga, mi naelewa umemaliza tamu yako, ni kazi unatafuta kwa Ruto. Juu unaona utasimama gavana tena, sasa umeanza kubweka ndio usikike, upewe kazi na William Samoei Ruto. Tunataka kuambia hivi Mutahi Kahiga, ni high time ukuje peupe, unapeleka tumbo yako ama unapeleka tumbo ya watu wa Nyeri? Ni high time Mutahi Kahiga, wacha kuzungumzia Nyeri, zungumzia wewe na watu wako, wacha kuzungumzia watu wa Nyeri. Ati 2027 utapigia Ruto kura. Ruto hakuna vile sisi watu wa Mount Kenya tunaweza ungana na Ruto tena.
Tuwezi.
Ruto saa hii alimezwa na bwana Kitendawili, na saa hii yeye Ruto yeye ndiye amebebwa na machungwa.
Kabisa. Eh.
Sasa sisi hakuna vile tutachanganya machungwa, hakuna vile tutachanganya yellow na orange.
Haiwezi.
Sisi tuko tayari kwa ile chama Gachagua atatoa 2027 ya mwezi wa 5. Hiyo ndio chama sisi tutaingia ndani kama Gen Z, kama watu wa Mount Kenya.
Tuko hapo na hatubanduki. Wewe Mutahi Kahiga, kaa huko kwa huyo bwana wako huyo Kasongo, enda mpelekee uongo jumanake shetani anatembeanga na shetani mwingine. Hakuna vile shetani anaweza tembea na nuru. Wewe Mutahi Kahiga, enda na tumbo yako. Ruto ndio shetani wa kwanza hapa Kenya, manake ameabduct watoto. Ruto ameua. Ruto alitunyang'anya sisi kama vijana, ametunyang'anya pesa ya kazi mtaani. William Samoei Ruto amekula paka Linda Mama, sasa hakuna ile Uhuru aliacha. William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta akitoka kwa kiti aliacha 276 million ya Mau Road ulikula. Jambo lingine, William Samoei Ruto ukatuambia ati wewe nimeenda nimeokota pesa huko na huko, nimetengeneza maneno, saa hii unga, saa hii unga, saa hii mtakuwa mnanunua 100. 100. William Samoei Ruto, saa hii hakuna unga hapa Githurai ya chini ya 150, saa hii inapanda kupanda. William Samoei Ruto ukatuambia oh, saa hii nimeenda nimetengeneza maneno, sasa nimebaki miaka 2. Miaka 2 William Samoei Ruto, hatutakufa njaa tukingojea miaka 2.
Yeah.
Manake ulituambia ukiweka Biblia chini ndani ya siku 100 utaua kateli. Kateli ule umeenda kutafuta ni Mutahi Kahiga. Kateli umeenda kutafuta ni Raila Amolo Odinga. Kateli ule unatafuta ni wakina Kagwe, wakina Kabogo, wakina Kebi Kitura, wakina Nderitu, wakina Lee Kinyanjui. Sisi hatuko kwa hao viongozi, sisi tulitoka. Sisi tuna support senator wa hapa Kiambu, Karungo Thang'wa. Huyo ndio tuko na yeye na tuko na Matthew. Na ni mzuri Matthew alikuambia hata nyoa ndevu mpaka vile utatoka kwa kiti. Toka haraka ndio kijana wetu Senator Matthew anyoe ndevu, wewe ukienda nyumbani. Na sisi, mimi nikimalizia, William Samoei Ruto, huyu jamaa ulituwekea hapa anaitwa Murkomen. Hatujaiona incompetence kama unaitwa Muturi ndio incompetence. Hatujaiona mtu incompetence kama huyu Murkomen. Murkomen alikuwa kwa sports. Hakuna siku hata Harambee Stars ilishinda. Ni heri hata Mungu alikuonekania ukatoa Murkomen, at least Harambee Stars imejaribu kuanza kucheza. Kitu ingine Murkomen ukamtoa hapo, sijui ukampeleka tena, alikuwa kwa roads akaharibu barabara, akaenda kwa sports akaharibu. Saa yako kwa security umempea manpower, anatembea na askari wetu, anatuambia kwamba politician ndio wanatengeneza goons. Hao goons unasema wana politician wanatembea na wao. Gachagua haezi jipiga. Gachagua haezi piga gari zake. It's only a fool that can destroy his own wealth. Sasa wacha kutuambia kwamba ni wanasiasa wanajipangia wenyewe. William Samoei Ruto, ndio nikuambia serikali yako ndio inapanga goons. I know Gaucho very well. Ni high time William Samoei Ruto utuambie Gaucho anafanya nini kwa serikali yako. Gaucho ndiye alikuwa ana represent goons kwa ODM. Jana ulituma Gaucho aende Uasin Gishu County kukutana na governor wa Uasin Gishu County. Alikuwa anafanya nini? So hiyo ndio nitakana utuambie na uache ujinga. Na nikimalizia bunge, tulisema hivi, vile Ruto unatengea barabara, pia mimi nakutengea barabara ya kwenda Sugoi. Utatoka pale State House uende Naivasha, uende Nakuru, uende Eldoret, uingie pale Sugoi, na hiyo ndio itakuwa mwisho wako, uende ukuwe mkulima vile ulisema.